KADUSKO TV. Na leo waizi wameniudhi. I'm very disappointed of you thieves. Because waizi wa Kenya wanaturudisha nyuma. We need professional thieves in Kenya. Yeah, waizi wa Kenya wanaturudisha nyuma. Some thieves are returning Kenya behind. Juu kesi zingine tunasikia ni za ujinga. Kama hii kesi yenye nimesoma leo kwa gazeti hapa, ati sikia kesi ya ujinga. Ati wezi wajipikia na kula kabla ya kutoweka. Surely who does that? Yaani waizi wanaingia kwa mtu, wanajipikia, wanakula, alafu wanaiba, alafu wanatoroka. Is that professionalism? Hata hiyo by the way hainiudhi kupika na kukula. Kenye inaniudhi ni ati hainiudhi because maybe the thieves were congratulating themselves for a successful mission. Kenye inaniudhi ni ati hawa waizi walikuwa wamebeba avocado. Yeah, meaning they were ready to eat. Juu familia venye ilihojiwa ilisema hawa waizi wako wamebeba bunduki, hawako wamebeba kisu, walikuwa wamebeba avocado. Na unajua mwizi akivunja mlango aingie kwako, anakuonyeshanga bunduki, anakuambia lala chini. Lala chini, toa pesa. But hawa hizi it was very different. Because hao venye walivunja hii mlango wakapata familia, walionyesha avocado. Wakaiambia where is your kitchen? Where is your kitchen? Lakini familia iliulizwa na wanahabari, venye mlionyesha avocado, hamngepiga nduru? Because the thieves were not harmed. Hawakuwa na silaha yote, kitu walikuwa wamebeba ni avocado peke yake. Familia ikaulizwa, hamngepiga nduru? Familia ikasema ati hawa hizi hawangeweza kupiga nduru because avocado is their weakness. Wanaonanga avocado wanaisha nguvu, so hakuna venye wangepiga nduru. Na hivyo ndio waliibiwa. So waizi wakaingia kitchen, wakajipikia, wakakula na wakatoroka. Na juu nasikia ati polisi wanatafuta hawa waizi. One thing I can advise the police ni ati hawa waizi msiende kuwatafuta ati kwa msitu, ati muende kuwatafuta kwa magorofa, ma buildings. Hawa waizi endeni muwatafute kwa hoteli. Because hao si waizi, hao ni machef. Yeah. Juu nasikia hao ni machef wenye wamegraduate, ni kazi walikosa. Walikosa capital ya kuanzisha hoteli. Juu hata zile vitu zenye waliiba zinaonyesha walikuwa machef. Because just imagine waliiba sahani, sufuria, mwiko, vijiko, vikombe. Meaning walikuwa wanataka kufungua hoteli. So kindly police, wenye mko huko nje mnatafutana waizi. Endeni muangalie hoteli mpya itafunguliwa, mshike au majambazi because wanaharibia waizi wa Kenya jina. Hey. Nchi zingine wanang'ang'ana huko kuvunja bank, waizi wengine nao wana waste time huko ati wanaiba na wanajipikia na wanakula. Shame on you. Shame on you. Buda name toa rege. Buda acha ufala, acha kutoa rege, muangalie mawe ya mjengo wewe. Mbona unatoa rege? Unatoa rege na vonyoni mweusi na umevaa long sleeve ya white unakaa kando imezimwa. Sitaki ujinga, rudisha rege. Unaekea nani hip hop eh? Unaekea nani hip hop unatona na hips. Na mbona unatuwekea hip hop? Wacha ujinga, rudisha rege hapo. Angalieni ng'ombe, unaekea nani bongo? Unaekea nani bongo huku Tanzania? Na mbona unaweka bongo? Ama unaweka bongo juu una ubongo, nitakusikiza bongo ndio upate ubongo. Wacha ujinga, weka hapo rege. Bongo lala wewe. Weka hapo sawa. Mizizi. Ai. Chekini by the way kabla sijasahau. Kama unajua ni kipara utoke nje. Nataka warasta peke yake ndani ya hall. Vipara wote nje. Vipara ngoto nje. Nini? Sitaki ujinga, tunasema ati pia mimi sina rasta nitoke nje. Sitaki ujinga John, unasikia? Hii shule mimi ndio kusema sawa sawa. Na kama uko na maneno na mimi ukuje uongelele hapa. Na hivyo nimesema vipara wote mtoke nje. Nyinyi ndio mnafanya hii CD hang. Tokeni. Hapana, chekini nyinyi wako rino watatu msitoke, nyinyi kujeni. Yenyewe najua mnakuanga wa rasta, rasta zenyu ziko ndani ya kilemba, ni mmevaa kilemba hivi cha white. Kamini mkaa hapa tukule rege. Wazi wazi. Hapo sa wewe. Bado masi mbara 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 turururu wewe. Hivyo mtamka muende msaidie watu wa ambulance kuenda kutoa mwili ndani ya gari. Na najua nyinyi wote wenye mko kwa event mliona tulikuwa tumeandika kwa poster ati lazima entrance ya kuingia huku unaingia ukiwa na bia moja. Na sioni mtu yoyote na bia. Wanaume mbona hamkununua bia? Nyinyi bia yenye naona mliingia nayo huku ni beards. Kwa hivyo tafadhali waiter, letea kila mtu bia chupa moja moja na umake sure amekulipa. Mnakataa kununua bia, MC alipo na nini?
KADUSKO oe!
Alafu ate unasema nini assistant MC?
Oe! Hiyo event tunaongelelea ya kuingia na bia ni ya kesho, tuko mazishi.
Kwani hiyo event tunaongelea ni ya kesho. Haki, I'm very sorry, I'm poleni sana, lakini Mimi nakuanga MC na msingi kwa event mingi sana, so I think ni kuchanganikiwa, lakini tunaona already mwili ishawasili sasa, itabidi tumeogojea bibi harusi akuje ndio tumeshikanishe na muenda zake, waende zao na nyinyi muende zenyu. Sawa sawa. Na mbona nasema nakuja kutufundisha masaa ya PE? Eh? Tumeili bibi tumelipia ni haki yetu, tuende tucheze. Kwa hivyo acha kutukula kichwa hapa hivi. Ashina hapa akitu force tusome chemistry na grade hata ibadiliki. Grade bado ni ile ile. Mimi nasema hata chem nikaanza kusoma kutoka asubuhi hadi jioni. Grade yangu haiwezi badilika. Grade yangu ya chem haiwezi change. Grade yangu ya chem ni kama bei ya kiberiti. Haiwezi panda ama ishuke, ina remaining to the same hapa hivi. Alafu watu force hapa tusome. Alafu wewe Aleko, wewe by the way, wewe unakuanga normal kweli wewe? Una managing kupata chemistry 80% na mimi napata 10% na tuko class moja tunafanya paper the same. Mimi naona ni kama unaandikia ngoma marks zangu wewe. Wallahi, wewe unaandikia ngoma marks zangu zingi unapataje 8 napata 10? Hiyo 80% unapatanga kila mwezi. Wewe tulia wewe na wewe usikii naongea. Siku nyingine nikiongea usioni interrupt kitabu, nasikia? Usioni interrupt. Amani semester kusoma wiki mzima. Una discipline hapa. Unainukaje nikiaddress wase? Kuna hapa stress za PE kitabu inaniletea ujinga. Wewe usiniletee ujinga wewe. Ukae hapo vizuri na discipline, jaribu kuinuka tena hapa majamaa. So majamaa, kama nilikuwa nasema, Aleko wewe, kila mwezi tukifanya mtihani ya chemistry unapata 80%. Na mimi 80% naipatanga once per year. Na naipatanga nikishachukua pepa zangu zote za chemistry zenye nimefanyia mwaka mzima, ni marks zenye nilipata kila pepa, ndio napata 80%. Unacheka nini sasa Aleko? Na John hapa best yangu akiadd marks zote za pepa zenye amefanya hiyo mwaka mzima anapata kona 20%. Meaning kila karatasi yenye alifanya alipata 2%. Na hiyo 2% si ati alijibu maswali vizuri, hapana. Ni venye aliandika jina yake vizuri, teacher akammakia jina. Kumaanisha kama angekuwa na jina angekuwa anapata 0. Kwa hivyo chemistry ni kaina kwa imerogwa. Walai mimi nimeenda kucheza, acha kuja nipate siku kwa idaru. Soda na mtazamaji katika KADUSKO TV. Are you a professional thief and you live in Kenya? Kindly tafuta visa na passport, oh sorry, passport, because kuna kazi imetokea Dubai. Yeah, professional thieves are needed in Dubai due to shortage of thieves in that country. Yeah, na ni kitu serious by the way, juu imeandikwa hadi kwa gazeti, yeah? Wacha nikusomee usikie because some of you think that I'm joking, eh? Professional thieves needed in Dubai due to shortage of thieves in that country. Umejionea wewe mwenyewe. So it's a serious thing. And maybe you are wondering, kwani raia wa Dubai ni wajinga aje ati wanataka waizi wa Kenya waende Dubai kuiba? Okay. What I'm about to tell you, it will surprise you and it will make you realize that people in this world are very creative and they're using their common sense, while others who are not creative, they are using their adolescence. But before I tell you who these people are, let me welcome you to the show, and the show is called Hashtag KADUSKO na Gazeti. So, watu wenye wanataka waizi waende Dubai kuiba, they are Kenyans wenye walienda Dubai kufanya kazi ya watchman. Yeah. Na wanataka waizi waende Dubai kuiba because in Dubai waizi wote waliokoka. In Dubai hakuna waizi. So ama bosses wenye wameandika hawa ma watchman kazi wanataka kuwavuta kazi, the reason being kama hakuna waizi, then ama watchman their services are no longer required because wanachunga nini na watu wakuji kuiba. So ama watchman wakaona badala wavutwe kazi and they are being paid 70,000 per month. Just imagine 70,000 per month. Wewe unaweza wacha hiyo pesa? You can do anything to maintain that job. So ama watchman, they decided to import thieves from Kenya waende Dubai kuiba huko. Na wanataka tu uibe for 1 week. Wakiiba for 1 week, watu waanze kuteta ati waizi wamerudi. Polisi nao watangaze kwa ma TV waambie watu people should be careful because thieves are back. Ama bosses wenye wameandika ama watchman kazi hatawavuta kazi because now they need their services. Do you see how people are creative in Kenya? And by the way, that has made me realize that in this world, everyone is important. Tuache kudharau waizi because thieves are very important. Juu kama si mwizi, some of your relatives hawangekuwa kazi. So kindly let us respect thieves. Tuheshimu kazi ya kila mtu because we need everyone in this world. We need everyone in this world. So kama wewe ni mwizi unataka kuenda Dubai kuiba, kindly these are the requirement. Lazima ukuwe umelala jela mara kama 10. Lazima ikuwe uko na alama ya risasi. Yeah. Na kama umelala jela mara 10 na hauna alama ya risasi, unaweza enda police station, Uambie we ni mwizi na kuna kazi imetokea Dubai na requirement ni ukuwe na alama ya risasi, lakini we kama mwizi hauna. So uambie ungetaka kupiga risasi na kupiga style yenye hapo pale wamekupiga risasi pakipona patatokea ka alama ka risasi. Na in case upigwe risasi ukufe, it's not a disadvantage. Jua ni mwizi, tunahitaji ukiwa umekufa pia. Eh? So but kindly ukipigwa risasi make sure hautakufa because this is a chance to go to Dubai. Yeah, this is a chance to go to Dubai so that your career as a thief can go to another level. So kindly, kama unataka kwenda Dubai, you can call this number 999. Yeah, call that number na useme pali uko na utakutiwa pali uko. Uambie we ni mwizi, just introduce yourself, uambie umeiba mwaka ngapi na ungetaka kuenda Dubai. And now we have come to the end of our show. Hashtag KADUSKO na Gazeti. So kindly share this, eh? Share with your friends, tell them to come and watch. And now let us meet next time with another crazy episode of KADUSKO na Gazeti. Please subscribe and share. I love you. Thank you. Yes, sir. Wewe, ujinga wewe. Huwezi bisha mlango, huoni kuna mtu ndani ya choo.
Ni nini?
Toka nje.
Wacha ujinga, mimi nimetoka ndani ya choo, uko nje.
Mimi ndio niko nje ya choo.
Uko nje.
Wacha mimi niko ndani ya choo.
Hebu angalia mahali umekaa.
Gai, walaina nimekalia ndio kumwaga maji ndani ya choo.
Nadhani nini?
Kwani mliweka choo stima? Juu unajua mimi nimekuja hapa na mwangaza inatoka juu ya mlango wa choo.
Kitambo.
Najiambia tu huko ni nje ni jua inawaka kushakuwa asubuhi. Kwani sasa ni saa ngapi?
Saa 10 usiku bwana.
Gai, nasema ati ni saa cha ujinga. Sasa ni saa 10.
Saa 10 usiku.
Kai, walai ni ujinga, walai sasa na pupu acha ujinga. Toka hapo ninge ndani ya choo basi. Ni mami nitaacha kuvuta bangi walai.
Kapoti.
Ujinga.
Ay, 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 ay. Hey, mama ya, ay, ay. Ay, hey, hey, ni mambo ya kuvuta bangi usiku. Ya.
Eh, Buda, uko na tishu?
Eh. Ah ah.
Sasa basi nitajipanguza na mshipi.
Tumia mshipi.
Asante, asante walai lakini.
Ah, ni mbaya nawe mkono. Yaani huwezi shikilia kichwa nilale. Hebu shikilia kichwa nilale acha ujinga. Kwani kichwa changu ni mzito? Shikilia kichwa nilale uache uvivu. Ona ujinga, mkono nini nakusumbuanga wewe? Huwezi shikilia kichwa nilale. Wewe ni mjinga fala wewe. Guys, mkono unanigonja nini mkono? Pole, stop kutusi tena pole. Hata kuliko majirani, majirani. Na amenisaidia. Ah. Kumbe ni mkono yangu ya left. Asante sana mkono yangu ya left kwa kushikilia right. Wala ingeniua. Yaani mkono yangu ya right unanigongea nini? Ukiwa na uchafu na kuoshanga walai wewe mkono. Ai, usiachilie, usiachilie, usiachilie. Kwani sehemu zangu za mwili ziko na shida na mimi? Shikilie kabisa, shikilie.